Wewe umewachwa juu hauna pesa, badala ya kutafuta pesa unatafuta demu ingine, tena utawachwa tu.
Whozu Chibaba. Mambo vipi?
Juma inakuaje?
Shwari Whozu, uko poa?
Bana, niko poa ndugu yangu, niambie ndugu yangu.
Fresh pande zipi mkubwa?
Nipo nyumbani, nimetoka ofisini.
Ah, na mvua hizi kweli lazima utulie nyumbani. Sasa sijui ndugu yangu nikute mjane wa taifa, sijui nikute yatima adeki, yaani sijui nikute jina gani ambalo litajitosheleza kwangu. Kwanza pole kwa matatizo.
Hamna, unajua katika biashara huwa vinakuwa vinaingiliana. Misimu hii msimu tofauti na misimu ya kwanza.
He?
Mara mwisho tulivyokuwa tumeenda China, hata unakumbuka ulikuwa umekuja China, sema kulikuwa kuna changamoto ya kutuma mizigo.
He? Kwa hiyo wewe na Wema mko mnafanya biashara?
Wewe mzigo wako uliokuwa umeagiza sio sawa na mzigo ambao umesawa alioagiza ule kamanda mzee mkavu. Yote mizigo ilitufikia, lakini hiyo imechelewa tu kufika ndugu yangu, tusamehe
Wewe Whozu umechanganyikiwa. Utakuwa umechanganyikiwa, uko sawa.
kweli, kwa sababu unajua sasa hauwezi kucomplain vitu kwa sababu mwisho wa siku hata matairi ambayo mlikuwa mmeagiza matairi ambayo sio yalikuwa mapya.
Subiri.
Kwamba turudie umeagiza yale yale.
Hebu tuende taratibu mata wewe umeweza kuchanganyikiwa siku hizi.
Si ulikuja kwenye ofisi yangu hapa gorofani?
Whozu, una ofisi gani? Ofisi yako mziki wewe? Una ofisi gani wewe Whozu?
Kwani wewe uliagiza mzigo kwenye sehemu gani?
Wewe makajua.
Kwanza mnisauli.
Wewe makajua.
Nikuombe tu unisaidie kitu kimoja. Hamna biashara ndio hivyo vitu vinavyokuwa sasa hivi. Mwisho wa siku usiwaze. Tutakufanya bei ya punguzo ambalo wewe utaanza kuchukulia kawaida, lakini ndio mwisho.
Masikini baba wa watu kashapoteza dira. Sasa wewe Whozu, hivi subiri kwanza. Wema kakuacha kweli au wewe ndio umemwacha Wema?
Tuliwachana, yani ule mzigo tuliuacha pale pale.
Astaghfirullah, Wema tabia mbaya, sijui kamloga mtoto wa watu.
Wewe ni mara mwisho kuagiza, mwisho wa siku uliacha receipt pale.
Mimi nakuagiza nini wewe jamani? Whozu unajitoa akili eh?
Mara mwisho tulipokutana na wewe China ulikuwa unaagiza nini?
China imeona naye wapi lini wewe?
Au kuja ofisini kwetu kama ulikuwa unataka kunikuagizia mzigo, sasa ulitaka kuagiza na Crown eh.
Haki ya Mungu. Nasikia penzi zito na Lulu Diva, mtoto mbaya anachanganya kuku na
Ulitaka kuagiza
he?
hamna kipaimara cha Lulu Diva kilifanyika asubuhi. Nafikiri sasa mwisho wa siku alikuwa hajapataka kumnyo.
He? Ah, unanimalizia bando bwana, huyu kashachanganyikiwa jamani. Ah, sinchoshe. Wewe umeachwa, hii stress ya kuachwa.